E bwana, inakuwaje? Mambo vipi mwana SNS? Mimi naitwa Chris Favors, the dope boy. Niko na mwanangu.
Bwana Esco hapa, niite Esco Donald kama kawa eh. Najua mko poa sana. Unajua asilimia kubwa ya watu wanatumia sana mitandao ya kijamii, sana sana kule Instagram kuna trend story nyingi sana. Eh bwana, hichi hapa ni kipindi kipi kabisa kinaitwa IG Life. Mastori yote kule Instagram na post ambazo zimetrend sana tunakufikishia hapo hapo ulipo, mda wetu wa SNS, au sio crazy?
Yeah, of course, na nikufahamishe tu kitu kizuri kwamba kuanzia sasa hivi unajua kama sasa hivi sisi tumekula pozi hapa, tunapata upepo na hii ndio mitaa yetu, mimi na mwanangu Esco. Au sio? So tukiwa maeneo kama haya muda huu wa jioni tumechelewa, tunapita sana maeneo ya Instagram. Tumeona itakuwa ni vizuri zaidi kama tutakuwa tuna share basi mambo yote yanaendelea Instagram kwa watu ambao waweza wanatumia Instagram au wengine hawatumii, lakini tunachokifanya kwamba tunazama deep zaidi mpaka kwenye kutazama maoni ya watu. Umeona comments za wadau kulingana na posti ambazo zinakuwa zinapostiwa na mastaa na watu wengine tofauti tofauti kwenye mtandao wa Instagram, au sio?
Eh bwana Chris, nadhani juzi kati kuna post fulani aliposti Chemical kupitia akaunti yake ya Instagram. Ni post ambayo ilizua comment nyingi, lakini pia maneno akawa mengi sana kupitia hiyo post ya rapper huyu wa kike Chemical. Eh bwana, hebu tujuze kidogo ili mdau aweze kufahamu ni kipi ambacho kili happen kwa siku hizo za juzi.
Yes, nikukumbusha kwamba siku tatu zilizopita Chemical aliposti kupitia kwa page yake katika Instagram na aliposti picha ya Diamond Platnumz na mwisho wa siku akaandika caption inayosomeka kwamba hivi Diamond Platnumz ni nani kwani? Hivi kweli wasanii wote tuliopo Tanzania tumeshindwa kufikia ustaa na mafanikio ya kaka Chibu? Hata wale kaka zetu na dada zetu waliotangulia kwenye sanaa wameshindwa, mpaka Tanzania nzima msanii maarufu na mwenye mafanikio makubwa na yanaonekana ni Diamond Platnumz tu. Tunakwama wapi?
Eh bwana, hebu labda Chris nikuulize kitu kimoja kuhusu hiyo post ya Chemical. Unahisi, mimi sijaelewa, amemsifia Diamond Platnumz au anavyosema ni nani Diamond Platnumz? Amemsifia au ni vipi yani?
Labda mimi nikijaribu kudigest hii posti kwa mujibu wa alichokiandika Chemical, nafikiri anajaribu kwamba kudhihirishia umma kwamba Diamond kwa sasa ni kila kitu kwenye masuala ya list ya wasanii ambao wanaona mafanikio, si ndio? Anaona kwamba Diamond ndio kila kitu, yani kamaliza ni top wa mafanikio kwenye muziki, kwenye kila kitu, kwa mujibu wa alichokiposti. Si ndio maana yake? Lakini naona kuna watu wampokea katika mtazamo hasi, umeona, kwa sababu kuna maoni mengine ambayo kidogo watu wamejaribu wamemtukana, unajua watu wengine wanasema oh, unajipendekeza nataka kuwa WCB na vitu kama hivyo. Yeah, so tukianza kwanza, kwa sababu tushasema IG Live sisi tunachokifanya ni kudodosa na kuangalia maoni ya watu tofauti tofauti ambao wanakuwa wana comment kwenye vitu kama hivi hapa. Kuna jamaa anaitwa Real Philosopher anasema kwamba pambana na hali yako wewe, mwenzako kama Rosa Ree na V Money wanapasua anga, wewe unakomaa na kina Msagasumu, alafu unataka mafanikio yaone, utapata tabu sana.
Mimi ningeuliza kitu kimoja, na philosopher ni mdau ametoa komenti yake. Kwani msanii kufanya ngoma na msanii kama Msagasumu kuna shida gani? Kwani mpaka uende international ufanye na msanii fulani?
Unajua nikwambia kitu kimoja Esco, kufanya nyimbo sio tatizo. Tatizo je, unafanya nyimbo aina gani na una malengo gani? Yawezekana labda jamaa alichokiongea analenga kwamba Chemical amejaribu ku deal sana labda kufocus kufanya mziki wake, hafikirii mbali. Yawezekana kwa mtazamo wa hii ninavyojaribu kudigest comment kitu kama hicho hapo, lakini sidhani, kwa sababu naye ana haki ya kutoa maoni, unajua, kwa ni maoni yake, siwezi nikaingia sana deep ya jaji maoni, ni maoni yake, ana haki ya kutoa maoni.
Yeah. Lakini hapo amemzungumza Rosa Ree, lakini pia akamzungumza na Chemical. Inaonekana kwamba jamaa amemsifia Rosa Ree kwamba amemkuta Chemical kwenye game, lakini kama vile imemzidi zile hatua. Unadhani labda ni vipi hapo?
Yeah, of course, kwa sababu unajua Chemical kaanza game before ya Rosa, umeona, na kiukweli kabisa Rosa tunaona sasa hivi anatoboa international, unajua zile anafanya collab na watu kama wakina MT na yuko tayari kwenye lebo kubwa, lebo ambayo tayari imeshampa nyumba yenye thamani ya milioni 400. Unaweza ukaimagine ni mtonyo kiasi gani kwamba ya mpaka mtu aweze kukupa wewe akuweke kwenye nyumba milioni 400, which means unamuingizia shilingi ngapi?
Hela nyingi mzee, hela nyingi sana.
Umeelewa? Alright.
Lakini unajua katika mitandao hii ya Instagram post hizi na comment nyingi sana. Kuna comment moja, kuna jamaa anaitwa I am Kiza. Huyu jamaa ameniacha sana. Anasema kwamba tunakwama kwenye matope. Maana Chemical muulize tunakwama wapi? Wasanii wengine. Kwa hiyo mdau mmoja anaitwa I am Kiza amecomment tunakwama kwenye matope.
Comment kama hizi zinapokuja, Chris, wewe unazungumziaje?
Unajua nikwambie kitu Esco, mimi ndo maana nasemaga muda mwingi ukiingia Instagram, la kuingia Instagram soma maoni ya watu. Ushaelewa? Hata kama unapita post lakini angalia maoni ya watu. Watanzania kuna watu wenye akili tofauti tofauti. Sio unaelewa kitu kama hicho?
Yeah.
Unaweza ukaingia hata kama ulikuwa umeboreka, ukatoka uko fresh. Au kama ulikuwa uko fresh ukaingia umeboreka, inategemea umekutana na kitu gani. So of course mimi napenda sana kusoma maoni ya watu. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho nakifanya hata hapa IG Live kama unavyoona. Kitu kama hicho. Lakini kuna jamaa mwingine anaitwa Kipuka 18, yani Kipuka 18. Anasema huwezi jua, huenda tunakwama njia panda ya kwenu. Alafu ukiamini hivyo Chemical na kuhakikishia utapata tabu sana, cause Mondi sio star zaidi yako, ila ujielewi tu.
Amesema Diamond Platnumz sio star zaidi ya Chemical.
Zaidi yako.
Pengine kuna point kubwa ambayo kaiona hapo. Lakini waga unajua unapoposti kitu usitegemee kupata comment ambazo ni positive moja kwa moja. Watu kama hao wapo, lakini najiuliza mara mbili alivyosema Mondi sio star kama Chemical. Na kunajiuliza ni jamaa amefocus gani?
Nikwambie kitu. Nikijaribu kuitafsiri hii comment ya huyu jamaa, hii ni very positive comment, trust me. Kwa sababu gani? Jamaa anaambia wewe ni star kuliko nani?
Diamond Platnumz.
Kuliko Diamond. Hii ni kumencourage Chemical. Ushaelewa? Kwamba anaweza akafikia pale ambapo Diamond alipofika na akavuka. Yaani wewe ni star, anamuonyesha kwamba you are star more than you Diamond. Unaelewa kitu kama hicho? So ukiangalia kwa jicho la tatu hii comment, jamaa anaitwa Kipuka, kweli kaweka kitu fulani ambacho kina make sense.
Yes. Yes, mtazamaji wa SNS, hapa ni IG Life. Ni comment za wadau kwenye post ya Chemical ambayo ameposti juzi, lakini pia kwenye posti hii tusisahau Nasibu kama vile aliposti na yeye alimjibu.
Alimjibu ile siku
Hebu tupatie kidogo.
ile siku tu baada ya Chemical Ameni kupost hichi kitu, Diamond naye kuna kitu alikizungumza na nafikiri labda alikuwa anajaribu kujibu ile comment ambayo Chemical alikuwa ameiposti. Umeona? Na ni siku ile ile, hakuchelewa sana, unajua tena mzee wa hakuchelewa sana, ngoja nikuchekia hapa. Aliposti kitu anasemaje kwamba just in case someone asks you who is Diamond Platnumz, that's the definition. Unaelewa? Wakimaanisha kwamba hiyo hapo juu kwenye alichokiposti ndo definition ya Diamond ni nani. Lakini akatafsiri kwa Kiswahili hapa chini kwamba pengine mtu akiuliza Diamond Platnumz ni nani, ni hao hapo juu, kisha jumlisha Shahrukh Khan, IMSRK, ambayo ni hii ni account ya Shahrukh Khan anatumia yule jamaa mwigizaji kutoka India. Lakini vile vile akammention Eric Shigongo, na kwenye picha akaweka mama yake, kwenye picha ambayo ameweka hapo juu kamuunganisha mama yake, kamweka Jay-Z, kamweka Usher Raymond, Joseph Kusaga, P Diddy, Bakresa, alafu kuna Babylon Bees ya Mr Blue, lakini vile kuna Princess Dully Sykes, kuna TID, AY pamoja na Q Chilla. Hai?
Yeah, okay, kwa hao ni role model wa Diamond Platnumz. Labda kupitia hao ndio amefanikiwa kufika hapo alipofika, sio maana yake.
Ya kwa maana hiyo kwamba definition ya Diamond jumla yao hawa ndio ukiwa kuunganisha wote basi unapata definition kamili ama maana halisi ya Diamond Platnumz.
Mimi napata kitu labda Diamond alikuwa anawatazama sana hawa watu kwa sababu inasemekana pia Kiuchila alikuwa ni role model wa Diamond Platnumz zamani kabla hajatoka, lakini pia unamuona Baisa japokuwa katikati hapa watu waliwaingiza kwenye sintofahamu ya kati ya Mr Blue, Baisa na Diamond Platnumz. Tunamuona AY, TAD, lakini pia hata Usher Raymond akamwongezea na the success coach anamuita Eric Shigongo, akamwongezea pia na Sharkan. Kwa hiyo tunaona Diamond labda ana deserve kufika pale kwa sababu yeye watu wake pia ambao ni anawaadmire ni watu wakubwa na wanabidii kwenye kazi zao. Yes.
Alright, tuangalie comment nyingine. Huyu jamaa anaitwa Focus Convict Bin Kiba. Anasema jiulize unakwama wapi, sio tunakwama wapi. Pambana na hali yako na familia yako. No masala. Tuone na mwingine, huyu jamaa anaitwa Masunga T. Anasema umaarufu na ustaa una taratibu zake. Usifikiri unaupata kwa mhemko kama unahitaji chai unaenda kwa mama ntilie. Kuna mizigo ya ustaa. Ukipewa wewe huto kuja kuutamani milele ustaa.
Lakini Chemical si star au kwani Chemical sio star?
Kwenye caption alichokiandika kwamba kwa nini Diamond ndio msanii ambaye ni maarufu peke yake, which means kwamba anamaanisha ni star. Unajua kuna ustar lakini kuna ile kuwa tofauti, kuna tofauti ya ustar na kuwa celebrity. Unajua Diamond sasa hivi ni kwenye kundi la ma celebrity. Labda anaweza kudigest hii caption yake kwamba alikuwa anamaanisha ma celebrity.
Chris, kupitia post ya Chemical nikuulize labda swali la kizushi kwa niaba ya wadau wa SNS. Unahisi unajua Diamond amekuwa na nguvu kubwa sana. Diamond akiingia sehemu pap, umeona watu wote ni macho yote kwa msanii yule. Unahisi labda ni upi ambao unamtazama pengine anaweza akaja akavaa vile viatu bwana Nasibu?
Ni kweli akiingia sehemu tunaona, umeona anateka ile hadhira ya watu. Labda kwa mtazamo wako wewe kuangalia wasanii wengine ambao wapo, unahisi ni yupi labda pengine anaweza kavaa vile viatu?
Kwanza mimi nianze kusema kwamba napingana na kauli ya Chemical. Umeona kwamba sio kwamba Diamond, ni kweli Diamond ni msanii mkubwa, lakini kuna Ali Kiba, umeona kuna V-Money, wametofautiana kimafanikio, lakini unajua zile wote tunaweza kusema tunaweka katika level fulani ambayo ni tofauti kidogo. Unajua Vanessa, Ali Kiba, Diamond wote tunaweka kwenye level ambazo sio kidogo, wameenda mbali, wamefika mbali. Na ukisema ni nani anayekuja kuvaa viatu, ninachoweza kusema kwamba kuna wasanii wengi damu changa naziona, lakini tunawezekana labda wamekosa usimamizi mzuri. Ushaelewa? Kuna msanii kama Baraka the Prince, namuona akifika mbali. Umeona kuna wasanii kama wengi au kina Harmonize nao tunafika mbali, yani hivyo. Ingawa unajua mtu ni mtu tu, ushaelewa? Yani alichokifanya Diamond haina maana kwamba eti kila mtu hajafanya kama Diamond. Tunahitaji watu waje wafanye zaidi, umeona, au wafanye tofauti, lakini mwisho wa siku kwenye sense, kwenye kitu ambacho kinakuwa kina kwenye njia ambayo inakuwa ina make sense, ushaelewa? So ukiniambia nani atavaa viatu vya Diamond Platnumz, wengi, kuna wasanii wengi wazuri na I think labda akipata usimamizi mzuri watakuwa wamefanya watatisha.
Yes, mimi nimekupata bwana Chris. Nimekupata, labda kipasa nikupe wewe.
Eh bwana, hii inaitwaga IG Life, niko na mwanangu Esco. Of course huo ndo mtambo waga tuna pause sisi tukijisikia sometimes kama hivi tunakaa tunaangalia maudaku na nini vitu ambavyo vina happen Instagram na sehemu zingine tofauti tofauti. Tupate Simulizi na Sauti Instagram kwa sababu ndo uwanja ambao sisi tunautumia sana kuperuzi na kudadisi kwa mambo kibao ambayo yana happen Instagram. Mimi naitwa Chris Favors.
Bwana Esco hapa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.